Wagombea udiwani wa CCM kwenye kata 882 walipita bila kupingwa, kwa sehemu kubwa ikiwa ni hujuma za kuenguliwa wagombea wetu. Ushiriki wa chama kwenye kampeni. Chama kilishiriki kwenye kampeni za uchaguzi 2020 kwa kuandaa ilani bora ya uchaguzi ambayo ilipokelewa vyema na wananchi, kwani ilikuwa ikijibu kiu za maendeleo ya wananchi.
Funga nini? Funga.
Mgombea urais aliongoza kampeni nchi nzima kwa kuinadi ilani ya uchaguzi na kukabiliwa na vikwazo mbalimbali kama ukosefu wa rasilimali za kutosha, baadhi ya mikutano kuzuiwa na jeshi la polisi, kuzuiwa kufanya kampeni kwa siku 7 kwa adhabu iliyotolewa na kamati ya maadili ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nitaruka maelezo kuhusu ufanyikaji wa uchaguzi wenyewe. Matokeo ya uchaguzi. Uchaguzi huu kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ulihusisha jumla ya wapiga kura walioandikishwa milioni 29,754,699. Siku ya uchaguzi walijitokeza kupiga kura walikuwa milioni 15 na elfu 91,950 sawa na asilimia 50.72, na vituo vya kupiga kura vilikuwa 81,567. Pamoja na sheria ya kutambua haki ya vyama vya siasa kuweka mawakala kwenye vituo vya kupiga kura, hali ilikuwa tofauti sana, kwani mawakala wengi waliondolewa vituoni, wengine walizuiwa kuingia na maeneo.